Nililipa shilingi 1,000 kupiga picha na kombe la Yanga. Ni maneno ya msemaji wa klabu ya Simba anajulikana kwa jina la Ahmed Ally, ambapo wengi wamedai kutokana na kauli yake ambayo ameweza kuzungumza kipindi hicho kwamba alishawahi kupiga picha kwa shilingi 1,000 na kombe la klabu ya Yanga ambalo walikuwa wametoa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo wengi wamedai kama shabiki wa Simba unaweza kufanya kama alivyofanya msemaji la CAF aliyepiga picha na kombe la Yanga. Kwa mujibu wa Ahmed Ally, ametupitisha kwenye kile anachokimisi wakati yupo mwandishi wa habari wa kawaida, ni vitu gani hasa alivyokuwa anavipenda kuvifanya kabla hajawa msemaji wa klabu ya Simba. Kwa mujibu wa Ahmed Ally, anadai kwamba wakati yeye anafanya kazi kwenye Sahara Media ambayo inamiliki Radio Free Africa pamoja na Star TV, basi wakati wanafanyia mahojiano klabu ya Yanga ambao walikuwa wametoa ubingwa kwa miaka hiyo, basi wakati wanaenda kufanya mahojiano hayo ndipo ambapo walikuta kombe limewekwa sebuleni pale kwenye viunga vya Yanga pale Jangwani, ambapo anadai kwamba ilikuwa ni kama ukitaka kupiga picha na hilo kombe basi ilitakiwa utoe shilingi 1,000, na mpiga picha mwenyewe alikuwa anaitwa Kasonso, ambaye haieleweki kama hiyo pesa ilikuwa ya kwake au walikuwa wanadunduliza au kuchangishana ili waweze kuendesha maisha ya klabu hiyo. Kwa mjibu wa Ahmed Ally, anadai kwamba semaji yeye alishalipa 1,000 kupiga picha na kombe la Yanga, yani ilikuwa ili lazima upige picha na hilo kombe ni lazima utoe 1,000, yani ni kama ni kiingilio ambacho kilikuwa kinatolewa ili uweze kupiga nalo hilo picha la kombe ambalo Yanga walikuwa wameshinda kwa kipindi hicho. Ahmed Ally ambaye kwa sasa ni afisa habari wa klabu ya Simba Sport Club aliweza kufafanua hayo wakati akiongelea wakati yupo kwenye mazoezi ambapo klabu ya Simba imeweka kambi kwenye eneo la Mbweni lililopo jijini Dar es Salaam, ambapo aliweka media day ambapo waandishi wa habari waliweza kuwafuata huko huko Mbweni, ambapo alidai kwamba klabu hiyo imeweka kambi ya kitajiri kwa kuwa huwezi kukuta watu wanaonunua vyuma chakavu au wanaouza matikiti au nini. Aliweza kufunguka yote haya, yote kwa yote alilipa shilingi 1,000 kupiga picha kombe.